Hii ni Maisha Kamili,
Twakufungulia Biblia.
uyaone maisha. Leo uko pamoja nami Arnold Rubinza nikiwa na mwenzangu Amina.
Enos Mwakalindile.
Tunazidi kukuletea miongozo hii ya kujifunza Biblia kwa kina zaidi. Wiki hii tuko katika somo la ngapi?
Heri wenye kusadiki.
Heri wenye kusadiki, somo la 7. Na fungu letu la ukariri la Yohana 20:29 linasemaje? Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeniona umesadiki, waheri wale wasioona wakasadiki.
Wewe umeamina usadiki, wale wasioona wakasadiki. Imekaa vizuri, Twende.
Imekaa vizuri. Leo siku ya Jumapili tunaenda kuangalia kichwa kingine cha somo kinachosema kumrejelea Ibrahimu. Kumrejelea Ibrahimu.
Kumrejelea Ibrahimu.
Kumrejelea Ibrahimu.
Hicho Kiswahili kimekaa kurejea kwa Ibrahimu.
Kurejea kwa Ibrahimu.
Ila sasa kwa kufupisha tu maneno kumrejelea.
Kumrejelea.
Ila turudi Turudi kwenye mizizi.
kwa Ibrahimu.
Back to the roots. Sasa Yesu yuko hapa kutoa ushuhuda. Yaani kuita mashahidi wanaomshuhudia yeye ni nani. Na hapo utamsikia anawaambia katika Yohana 8:56, Baba yenu Abrahamu alishangilia kwamba angaliona siku yangu, naye akaiona na akafurahi.
akafurahi Amina.
Sasa hapo ndipo pazuri. Ibrahimu ni baba yao.
Ni baba yao.
Nyerere ni baba wa taifa.
Ni baba wa taifa.
Alikuzaa.
Sio directly, lakini ni baba wa taifa kwa sababu tulitoka. Yeye ndio mwanzilishi
wa hili taifa, alienda kututetea huko Union wakatupa unanimu. Sasa kwa Wayahudi Ibrahimu ni zaidi ya Nyerere. Huwezi kuwa Myahudi kama baba yako au mama yako hawatokani, na hasa mama yako hawatokani na Ibrahimu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao Yesu akisema baba yenu Abrahamu, ila baba yenu kwa jinsi ya mwili,
Abraham, kwa jinsi ya mwili.
Baba yenu Abrahamu alishangilia kwamba angaliiona siku yangu, naye akaiona na akafurahi.
Amina.
Ila nadhani bado swali ni kwamba ni kimwili, kiimani je, mnatembea kwenye nyayo zake au vipi? Sasa huyu Ibrahimu anaitwa baba wa imani. Japo hao walikuwa wanajisifia sana, baba yetu Ibrahimu bwana. Hiyo ni mimi Yahudi, baba yangu Ibrahimu. Sasa Ibrahimu ni baba wa imani. Sio tu baba wa kufyatua watoto wa kimwili. Lakini Mungu alimwaidia watoto wa imani.
Amina.
Unajua kivipi? Ukisoma Mwanzo sura 12 mstari wa 3. Hebu soma Mwanzo 12 mstari wa 3 kidogo.
Mwanzo 12 sura 3 Mwanzo 12 sura 3 inasema, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Tupate hizo ahadi kidogo. Haya, 18 mstari wa 16 mpaka 18.
18, 16 hadi 18 anasema, kisha watu hao wakaondoka huko wakaelekeza nyuso zao Sodoma. Ibrahimu akaenda pamoja nao asindikize. Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo? Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu, hodari.
Taifa kuu Huko 18 utaweza kumalizia. 26 mstari wa 4.
26 mstari wa 4. Hapo hapo Mwanzo. 26 na ule mstari wa 4. Anasema, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia.
Nitazidisha kama nyota za mbinguni, Umeisikia hiyo kitu? Sasa Mungu alimwaidia huyu mzee wa miaka mingi kwamba bwana, toka huko nyumbani kwenu, huko Uru wa Kalidayo huo, twende kwenye nchi nitakayokupa. Kwa hiyo alimwaidia nchi. Ukisoma Warumi sura ya 4, Paulo anasema alimwaidia ulimwengu.
Amina.
Ila mwanzo ukisoma hapo anasema alimwaidia kakipande kale ka Kanaani kale. Ako kama Mashariki ya Kati. Lakini pia alimwaidia familia. Ameita taifa kubwa, uzao, nyota ya mbinguni.
Nyota mbinguni.
Alimpatia kwa ahadi.
Akasema nitakupa ardhi, nitakupa familia.
Nitakupa. Mhm. Mhm.
Sasa Ibrahimu tunaambiwa akamwamini Mungu.
Mhm. Mhm. Kamwamini Mungu.
Na Mungu alipomwamini Mungu, Mungu akasema nakupatia jina kwa sababu umekubaliana, wewe utaitwa Ibrahimu, baba wa mataifa.
Mhm. Mhm. Mm. Baba wa mataifa. Mm.
Ndio maana ya kuhesabiwa haki, haki ya kuwa baba wa mataifa.
Amina.
Haki kwa maana kwamba haki ni nafasi, ni utambulisho, ni hadhi,
Mhm. Mhm. Ni hadhi.
si ndio hivyo?
Mhm.
Lakini pia na uzoefu ndani yake kama baba wa mataifa.
Mhm. Mhm. Kama baba wa mataifa.
Lakini anaupokea kwa imani, bado mtoto hajapata.
Mhm.
Amepita huko nje, Mwanzo 26, amepita huko nje, Mungu anamwambia unaona hizo nyota, unaona hizo nyota, watoto wako watakuwa kama hivyo.
Mm. Mm.
Akashangilia, akasema baba wa imani, natoka Uru wa Kaldaya, nakwenda. Ardhi nchi yenyewe haijui, na anakuta watu kule.
Haijui.
Lakini wewe unaitwa nani? Ibrahim, baba wa imani.
Ibrahim baba wa imani.
Akahesabiwa baba wa imani, akahesabiwa baba wa mataifa hata kabla mtoto hajapewa.
Mm.
Kwa hiyo sasa Yesu anasema huyu Ibrahimu alishangilia kuiona siku yangu.
Mhm. Mhm. Alishangilia siku yake. Mm.
Unajua Ibrahimu siku Mwanzo sura 22 hatutasoma, lakini ukisoma sura ya Biblia pale kuna drama, wanaita drama.
Mm. Mhm.
Mungu akataka kuthibitisha agano.
Mm.
Hivi huyu kweli ananiamini kweli?
Mm.
Unajua imani maana yake nini?
Mhm.
Soma Mwanzo sura 22.
Mwanzo.
Hatutasoma, soma.
Mm.
Unajua ni tunachokoza mambo tu hapa.
Mm. Mhm. Mm.
Ila kisa ni kwamba Mungu anasema nipatie yule mwana niliyokupatia yule Isaka,
Mm. Mhm.
mwana wa pekee umpendaye,
Mm. Mm.
umtoe kwangu kama sadaka, unipatie kama zawadi.
Mm.
Chinja. Siku tatu anahangaika.
Mm.
Unajua imani pia ina mapambano.
Mhm.
Nimtoe nisimtoe?
Mhm.
Lakini Mungu ahadi zako, lakini Mungu zitasimama wapi? Maana umeniahidia taifa na kutoka viunoni mwangu, na huyu ndio ametoka viunoni na ndio nimempata uzeeni, itakuwaje?
Mm.
Siku tatu anahangaika.
Siku tatu.
Siku tatu kutoka nyumbani mpaka anaenda kumtoa, siku tatu.
Siku tatu.
Umeipata hiyo picha?
Umeipata?
Sasa ile ilikuwa ni ya kujitoa. Imani ni kujitoa,
Imani ni kujitoa.
kwamba alichosema Mungu atatimiza.
Mm. Mhm. Kuna uhakika nao?
Sasa unajua alipokuwa anamtoa, ukisoma manabii wengine wanasema, na ni mitume wengine wanasema aliamini kwamba anaweza akamfufua, akamuona upande wa pili wa mauti.
Mhm. Okay. Sawa sawa.
Ndio maana Yesu anasema aliiona siku yangu, aliona kufa kwangu na kufufuka kwangu.
Akafurahia
Kama alipokuwa anamtoa Isaka pale, aliona mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ambaye atachinjwa ili sasa hiyo ahadi itimilike sasa.
dhambi ya ulimwengu. Mm.
Of course yule Isaka alipona siku hiyo.
Mm.
Kwa hiyo Musa aliiona baba wa imani.
Mm.
Imani kwa hiyo kwa Ibrahimu tukisema kama baba wa imani inamaanisha hakuhesabiwa
Mm.
kwamba yeye ni baba wa imani
Mhm.
baada ya kumpata Isaka,
Mm.
ila baada ya kumwamini Mungu atampa uzao.
Baada ya kumwamini Mungu. Mm. Mm.
Alafu imani
Mhm.
inapojaribiwa inataka kuthibiti, yani inathibitika, na hasa hapo ndipo inapothibitika.
Mhm. Mm.
Upo tayari kuingia gharama, kupoteza yote ikibidi, katika kumwamini huyu.
Mhm. Mm. Sawa sawa.
Kupoteza yote, yani usijitegemee, usitafute njia ya kujiokoa, usitafute kutimiza, umwache yeye aliyeahidi atimize.
Yeye aliyeahidi atimize.
Unajua siku hiyo alipokuwa anajaribiwa angeweza kusema mimi nitamkata tu upande huu kuchinja kabisa hapa, sasa akipotea itakuwaje? Ngoja nitafute kuokoa jahazi. Of course baadaye alitafuta kuokoa, mwanzoni pale alitafuta kuokoa jahazi lakini ilishindikana.
Mm.
Sasa
Mm.
Twende kwenye mahojiano na hayo mazungumzo ambayo Yesu anafikia mahali anamleta Ibrahimu. Anasemaje katika Yohana 8:58?
Yohana 8 alafu ile fungu la 58 anasema Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahim asija kuwako, mimi niko.
Ibrahimu hajakuwako, mimi sipo.
Asija kuwako.
Hapa nyuma kwanza, katika maongezi hapa, wao walikuwa wanatamba kwamba wao ni wana wa Ibrahimu. Sawa? Mungu akasema, ninyi mbona mnafanya tofauti na Ibrahimu? Ibrahimu alifurahia siku yangu, ninyi hamfurahii kuniona, mnataka kuniua. Ibrahimu yeye hakutaka kuniua.
Alafu ni baba yao.
Ibrahimu alikuwa anataka, maana alikuwa anajua atapata familia kupitia mwana wa Mungu atakayetolewa.
Sawa.
Sasa ninyi hamtaki kuja kwangu,
Alafu ni baba yao.
alafu ninyi mnampandisha Ibrahimu kana kwamba ni wa maana sana, maana wanasema sisi ni wana wa Ibrahimu, wewe hatujawahi kuwa mtumwa wowote. Sasa anasemaje? Mimi ni mkuu kuliko Ibrahimu, kwa lugha nyingine. Kabla Ibrahimu hajakuwako, mimi ni.
Na alikuweko.
Unaionaje hiyo?
Nzuri sana.
Sasa hii niko, si ndio hiyo ya Kutoka sura ya 4 ambapo Mungu alisema mimi niko ambaye niko.
Mimi niko ambaye niko.
Lakini si ndio huyo ambaye tunaona Yohana anamtaja katika Yohana sura ya kwanza, anasema hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Neno kwa Mungu.
Kwa hiyo wanafunzi wa Yohana, wa Injili wa Yohana, wanaona kabisa Yesu hapa anajimaanisha kwamba mimi ni Mungu. Na walimuelewa pia wale walikuwa wanamsikiliza.
Hapana.
Naomba nikwambie walimuelewa. Baada ya hapo, ukiendelea kusoma pale, walichukua mawe, wanataka kumpiga.
Au kumpiga.
Wanasema umekufuru, unajifanya kama Mungu. Wewe ulikuwa una hata miaka 50. Manabii wote walikufa, hata Ibrahimu mwenyewe alikufa. Wewe unasema eti, unajua Yesu alitamka hadi akachokoza akasema mimi hata kabla Ibrahimu hajakuwepo. Kwa sababu unajua alisemaje? Ukija kwangu hufi. Wakasema wewe ndio kichako, ilikuwa tumesema wewe ndio Msamaria, una pepo na Msamaria mkubwa. Hilo lilikuwa ni tusi kubwa. Unasemaje? Yesu akaongeza petroli juu ya moto, akasema, ndio akatoa ili andiko akasema kabla hata huyo Ibrahimu mnayemsema aliyekufa mimi nilikuwepo.
Mimi nilikuwepo.
Mimi sina uzima wa kuazimwa.
Naweza kuutoa na kuutoa.
Unasema naweza kurudisha roho kwa Mungu. Yaani mimi naweza nikautoa.
Na nikautoa.
Yohana sura 10 hiyo, nakumbuka. Kwa hiyo anasema nilikuwepo. Mimi ni Mungu.
Nilikuwepo.
Ila sasa na wewe unaonaje Yesu anavyozungumza namna hiyo?
Mimi
Wewe ungelikuwepo pale. Yesu anazungumza maneno hayo. Unaona kabisa anapua kama yako inaenda kaburini.
ana mwili kama huu huu. Alafu ananiambia anautoa uzima na kuutoa.
Imani.
Imani ni kuangalia zaidi ya kinachoonekana.
Hebu sikiliza mimi ninachokiona hapa, walichokuwa najaribiwa. Kwamba Mungu, wewe unaamini kwamba Mungu anaweza kutupa uzao au yule aliyeahidiwa na Ibrahimu, kwamba anaweza kututoa kifoni. Maana anayeweza kututoa kifoni ni Mungu. Lakini ni Mungu pia ambaye anaweza kufa, aliyechukua mwili.
Sahihi.
Kweli si kweli?
Anaweza kututoa kifoni ni Mungu, lakini pia huyo Mungu anaweza akafariki.
Maana pale msalabani ni Yesu alikufa kama mwana wa Mungu, kama Mungu.
Sawa sawa.
Unasema Mungu anaweza kufa, lakini aliyechukua mwili, maana hakukoma kuwa Mungu pale msalabani. Ama sivyo mauti yake haina thamani, haina uzito.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Hapo unaonaje? Sasa ukirudi kabla hatujamaliza kabisa, ukisoma Warumi sura ya 4, ikiwa kama tutatembea katika imani ya Ibrahimu, kama sisi ni wana wa Ibrahimu kweli kweli, unajua anasitiza alihesabiwa haki kwa imani. Wao wanajitetea sisi ni baba yetu kwa mwili, lakini yeye anasema huyu ni baba wa waaminio. Hatuhesabiwi haki kwa matendo, si kwa sababu ya tohara.
ila kwa sababu alimwamini Mungu.
Sawa sawa.
Matendo yanakushuhudia. Anasema kama angalikuwa na la kujisifia, lakini si kwa Mungu. Kwa mfano, tohara ilikuwa inamsifia yeye kama anahitaji kuondolewa ngozi, anahitaji kuondolewa mwili, moyo mgumu.
Si kwa Mungu. Mgumu. Sawa sawa.
Kweli si kweli?
Kweli.
Hata matendo yake ya haki kwa mfano angeamua kuyatenda, lakini sio kwa Mungu. Maana yote ingekuwa inaonyesha huyu anahitaji Mungu atimize ahadi amuokoe.
Amina.
Kwa hiyo ile imani inayoonyesha kwamba Mungu anaokoa ndio ambayo tunahesabiwa kwayo. Sijui kama umeelewa hivyo.
Sawa sawa.
Hata Sabato ukishika inakuonyesha kwamba unahitaji pumziko, unahitaji wokovu. Ni ishara ya wokovu.
Amina.
Kwa hiyo hata matendo yetu mema yanatangaza imani yetu kwa Mungu kama tunayafanya kwa ajili ya Kristo na kwa njia yake, kwamba alichokiahidi Mungu ndicho tunachoamini.
Amina.
Kwa hiyo imani lakini inatenda kazi. Maana mtu asije akasema Ibrahimu hakufanya chochote, alimtoa mwanao. Imani inamaanisha kujitoa pia. Na hao Wayahudi wanatakiwa kujitoa, wajitoe ufahamu na kujitetea utambulisho wao wa kimwili kwa Ibrahimu, wakumbatie mwana wa Mungu. Aibikaje?
Imekaa vizuri.
Wewe umebarikiwa na ushuhuda wa Yesu kwa Ibrahimu, kumleta Ibrahimu kwenye hiki aje kumshuhudia.
Nimebarikiwa. Nimebarikiwa.
Unaona kweli Ibrahimu anamshuhudia kweli?
Nimebarikiwa. Ibrahimu kweli anamshuhudia.
Sema neno alafu tuombe.
Kwa kweli Ibrahimu ananifundisha kitu kikubwa sana katika somo hili. Kwamba yeye hakuona tu, yaani imani yake ilikamilishwa na matendo yake. Kwamba hata Warumi pia anasema alimuhesabia haki, sio baada ya kumtoa mwanae, baada ya kuamini kwamba kweli hata sisi leo kweli kwamba akimtoa hata mtoto wake yupo ambaye anafanyaje atakayempatia. Na hata sisi leo hii tukaamini kwamba tuna uzima wa Mungu unakaa ndani yetu, basi sehemu ya pili ya kaburi ni jambo la uhakika na halina mashaka.
Hallelujah. Hallelujah.
Tunakuwa tuna uhakika hata na maisha tunayoishi kuanzia sasa hivi hapa ni maisha ya nguvu na ya furaha na ya amani.
Wewe ni mtoto wa Ibrahimu, mimi ni mtoto wa Ibrahimu. Baba Ibrahimu ana watoto wengi, lakini wale wanaoamini.
Wengi sana. Amina.
Na Yesu anasema huyu baba yenu Ibrahimu aliyeniamini alinifurahia mimi. Na sasa kama sisi tunajiita watoto wa Ibrahimu, lazima tufurahie Yesu Kristo. Basi tumshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo mwana wa Ibrahimu. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kutimiza ahadi yako kwa Ibrahimu ambayo alishangilia mapema hata kabla haijatimia, lakini sasa imetimia katika Kristo Yesu. Umemtoa mwanao, mwana kondoo ambaye Baba ameileta familia sasa, wote waaminio ni wana wa Ibrahimu.
Amina.
Asiwepo mtu yeyote ambaye Baba haamini. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amina. Basi hadi siku nyingine, hii ni Maisha Kamili, na kesho tuna somo zuri sana, ushuhuda wa Mariamu. Karibu sana.